Jimbo letu la Buchosa ni kubwa, lina mambo mengi, miundombinu ya mabarabara, madarasa, zahanati, vituo vya afya, sekondari. Kwa hiyo ni kazi ngumu ambayo kwamba ni lazima tushirikiane, lazima tushirikiane na mbunge sisi kama wananchi, panapowezekana kwamba mbunge aweke mkono wake kwa ushirikiano wenu kwake, na mtakavyoonyesha nguvu zenu, yeye yuko tayari kuungana na nyinyi. Na ndiyo maana aliguswa sana na wananchi wa Katoma baada ya kufika na kuona zahanati yenu. Baada ya kuona hilo, aliona ni vema aungane na nyinyi. Sasa kupitia mfuko wa jimbo na kuangalia fedha iliyotoka ya mfuko wa jimbo kwa awamu hii iliyopita, aliona ni vema basi na Katoma iwaguse. Sasa naomba muamini kwamba na mjisikie kwamba mtaguswa zaidi zaidi na zaidi. Mmeingiziwa shilingi milioni 4,650,000 kwa ajili ya shughuli ya zahanati. Tumejitahidi, nafikiri zaidi ya milioni 10 ambayo imeenda pale kwa nguvu za wananchi. Sasa mfuko wa jimbo, Mheshimiwa Mbunge kwa ajili ya zahanati hiyo amewaingizia milioni 4,650,000. Imenunua msimenti mifuko 150. Sasa siku ya leo tumekuja kuwakabidhi wananchi wa Katoma mifuko 150 na hela ya fundi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mbunge. Fedha hiyo ianze kutumika, tusije tukaleta simenti ikakaa kwenye gara ikanyeshewa na mvua ikaganda, wakati wananchi wanahitaji jengo lifanyeje? Sijui naeleweka ndugu zangu. Kwa hiyo mtendaji, mwenyekiti na wajumbe wa serikali ya kijiji, simenti hiyo kuanzia kesho, kesho kazi ifanyeje? Na sisi kesho mchana tunapita hapa timu ya mbunge kuangalia kweli simenti imeanza kufanya nini. Sasa ikifikia wiki nzima simenti imo ndani, tunakuja kuihamisha iende kwa watu wanaofanyaje. Naeleweka vizuri ndugu zangu? Mheshimiwa Mbunge anaomba sana simenti itumike kwa kiwango kizuri. Zahanati hiyo tunatarajia baada ya kukamilika angalau miaka 50 60 iwe kwenye kiwango ambacho ni nini? Mkipiga ile lipi ya kwenda mnasugua inadondoka, jengo letu baada ya miaka mitatu minne linakuwa halina thamani yoyote. Kwa hiyo niombe kamati inayosimamia ukamilishaji wa jengo hilo tuzingatie viwango vinavyohitajika. Mheshimiwa Mbunge amesema kwamba hii ni awamu ya kwanza ya hiyo mfuko 150 na hela ya fundi, na jengo sio kwamba litakuwa limekamilika, bado kuna milango, kuna madirisha, inawezekana hata lipu inaweza kuisha yote, lakini kuna vitu vingi, kuna single board, kuna milango, kuna meza, kuna nini, yani kuja kukamilisha kuingia mule, bado kuna awamu nyingine tunategemea kwamba itakapoingia hela ya mfuko wa jimbo nyingine, na itategemea na jinsi mtakavyokuwa mmetoa ushirikiano wa hii mifuko ya simenti 150 kwamba kweli mmeona umuhimu wa kufanya kazi yenu, yuko tayari kuwaongezea tena kwa ajili kwamba hilo jengo ikiwezekana mwaka huu liweze kukamilika.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy, na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.